Na wale watu ambao wanatoka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wanatoka kwa siku 3, siku 40, nao wanafaa kupewa zaka. Kuna wale ambao waliotoka hapa mtaani kwetu wakaenda kusoma nje ya mji, nao pia katika fisabilillah wanafaa kupewa zaka. Wabni sabil, ambao ni kundi la mwisho, tunawaita watoto wa njia. Nani watoto wa njia? Watoto wa njia ni wale ambao wamekatikiwa na safari yao. Ametoka mtu mbali, anaunganisha safari yake, lakini kafika kwetu pesa zimemuishia za nauli yake. Huyu anafaa kupewa zaka ili akamilishe safari yake. Si hao tu, lakini pia kuna wale ambao wanafunzi wametoka makwao nchi nyingine kaja kusoma hapa, amemaliza masomo yake, leo ameishiwa, hana cha kurudi nyumbani, tunampa nauli arudi nyumbani. Tuko pamoja? Hii ndiyo zaka mashekhe. Na haya sio makundi ambayo amegawa binadamu yote au kagawa shekhe yote, la. Allah akatwambia faridhatan min Allah. Haya ni makundi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapanga mwenyewe. Kwa sababu gani? Wallahu alimun hakim, naye ni mjuzi na hekima, anajua kwa nini akayapanga makundi haya. Hii ndiyo zaka kisharia na wale ambao wanaofaa kupewa zaka. Lakini nini hekima hasa ya kufaradhishwa hii zaka? Nini hekima yake? Tumesema kuna hekima kubwa ya kufaradhishwa zaka na kuna hekima kubwa ya kuunganishwa siku zote zaka na swala. Leo watu wengi mno wanafukuzia kwenda hija. Mtu anauza shamba lake, anauza nyumba yake ili aende hija. Unakwenda hija, ndugu yako baba mmoja mama mmoja hana sehemu ya kuishi. Unakwenda kufanya nini hija? Unakwenda hija, jirani yako chakula chakula kile chakula hana. Unakwenda kufanya nini hija? Mashekhe, unakwenda hija, ndugu yako baba mmoja mama mmoja chakula hana. Unakwenda kufanya nini hija? Hija, zaka ni aula, zaka ni bora kuliko kwenda hija. Zaka ni bora kuliko kwenda hija. Toa zaka kwanza. Mwaka mmoja pale Zanzibar kuna shekhe mmoja, Mungu amweke, bado yuko hai, mtu mzima. Kulikuwa kuna tiketi ambayo ya kupelekwa hija yule mzee, lakini akasema kuna mtu hapa wa karibu yangu, sawa, ambaye anastahiki zaidi kwenda hija. Mimi sitokwenda kwanza, tumpeleke huyu kwanza kwa sababu anastahiki zaidi kwenda hija. Mashekhe walimuona yule bwana yuko hija naye. Mashekhe walimuona yuko hija yule bwana, na mpaka leo yuko hai, na baada ya mwaka ule, mwaka mbele yake akapata tiketi nyingine ya kwenda hija yule bwana, kwa sababu innamal a'mal binniyat, hakika ya nia, yani amali yoyote ni nia. Ikiwa umetia nia, umeweka fedha zako leo kwa ajili ya kwenda hija, umefika wakati atakuwa utoe zaka, umefika wakati leo, kesho ushakusababisha zako, kesho unapeleka kwenye kikundi cha hija kwa ajili ya kwenda hija. Leo anakujia ndugu yako Muislamu, ana shida, ana njaa, hajala, watoto wake wako nyumbani hawajala. Toa pesa zako mpe shekhe akale. Tuko pamoja? Umeweka fedha zako unakwenda hija, zishatimia kwa ajili ya kupeleka kwenye kikundi cha hija kesho. Leo kaja ndugu yako ana njaa na watoto wake hawajala, chukua pesa mpe ndugu yako akale, na Mwenyezi Mungu atakulipa ibada ya hija kamili kama uliokwenda hija, kwa sababu innamal a'mal binniyat, nia yako ni kwenda hija, lakini Mungu akupa mtihani wa huyu maskini kaja kwako ana njaa hajala, utafanya nini? Kwa hiyo manake umpe huyu wakale, yeye kumshukuru kwake Allah na nia yako kwenda hija, Mwenyezi Mungu atakulipa kadri ya vile ambavyo ulivyokuwa umetia nia. Zaka ni katika nguzo ambayo tumeisahau, ndugu Waislamu. Sio kama hatuna uwezo wa kutoa zaka, la, lakini tumeisahau. Sijui kwa nini tumeisahau.
Yawezekana tumeisahau au hatuna elimu nayo. Yote yawezekana. Eneo la mtu maalumu ambaye anakusanya zaka. Kwa yule ambaye anayekusanya zaka akaifikisha sehemu husika, yule ndiye anaitwa al-amilina alaiha, na wanaoifanyia kazi ile zaka yenyewe. Na walikuwa wanapewa kwa sababu ikiwa kama hakuingizwa katika grupu la wale ambao wanaofaa kupewa zaka, fedha yetu ambayo anayopewa huyu bwana isingefika sehemu husika, manake ingeila njiani. Lakini ili ifike, na yeye kaingizwa katika wale wanaofaa kupewa zaka, kwa sababu kundi lake na yeye haki yake ipo, atapewa, na ile nyingine haifikishi sehemu husika ambayo inatakiwa. Lakini kuna watu wanaitwa walmuallafati qulubuhum, na wale ambao walioslimu karibuni, manake kuwatia nguvu. Sio hao tu, wa fi riqab, na wale ambao wanataka kuachwa utumwa, nao pia wanafaa kupewa zaka. Walgharimin, na wenye madeni.
Al Azhar Travel Agency Tanzania imekuandalia safari ya kwenda Maka kutekeleza ibada ya Umra, ziara Masjidi Nabawi, Madinatul Munawwara, ziara za maeneo matukufu Maka na Madina, kuswali Raudhati Sharifa kwa dala 1500 tu. Safari ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2025 na kurudi tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025. Safiri nasi uwe salama. Al Azhar Travel Agency ni kwa ajili yako.